Asante kwa kuitazama OTV.
Nika wasanii wengine. Yaani hilo ndo target yangu.
Kuna watu ambao wafahamu kama Baba Levo alikaa jela miaka mingi sana, na juzi umepost picha yako. Kitu gani ambacho unakumbuka sana kipindi kile wakati upo jela?
Tumeshaongelea sana mambo ya gerezani sana.
Tukumbushie kidogo kwa sababu juzi umekumbushia kwa kupost picha yako Instagram.
Oa bile.
Yes, nilipokuwa ukiwa gerezani mnafungiwa saa 10. Saa 10 kuna mwanga, jua huwa linapenya kwenye dirisha. Sasa ukiangalia kwenye ukuta ule mwanga unapenya unaenda kupiga kwenye dirisha moja nani kwenye ukuta. Kwa ukiangalia hivi giza kote, afu pale ndo kuna mwanga ambao jua linawaka pale. Unamwona kama yule ni Mungu wako.
Oa bi.
Una uwezo wa kumuombea, kuomba vitu vyako, naomba unisaidie, mpaka jua linapopotea, linapozama, unasema ishara, unalala zako.
Sawa, oa bie. Kama shwari.
Poa, niambie. Sema.
Bana, hongera kwanza kwa mchuma.
Sawa. Gari ipo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tunabadilika, tunapiga hatua kwa hatua. Mimi nasema namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu tangu nimekuwa karibu yake nimeona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu. Hatua kubwa napiga na kila kitu. So that why ndo maana sehemu yoyote ninapoona mtu anamsema Diamond vibaya, mimi naingilia kati kwa sababu naona kama unamsema vibaya mtu ambaye anasaidia watu, hakujibu, afanyaje, yani wewe tu umejipanga kwa ajili ya kumshambulia. So yeye ana management yake ambayo inajua jinsi ya kumdefense, lakini sisi wengine ambao ni vielele hatuwezi kukubali.
Sawa. Bana baba.
Rafiki yako karibu Shilole, watoto wake wawili wamepata division 1 1, wazungumzaji kama ni mtoto karibu.
Wale watoto wa Shilole wana akili kuliko mama yao. So huwezi kuwafananisha wale watoto na Shilole. Yeye mwenyewe anajua. Na tangu zamani wamekuwa, yani ile sio kwamba ni surprise. Wamekuwa wanatoka wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili. So that why Division 1 ni matokeo ya yale yale ambayo tulikuwa tumeshazoea kama familia.
Lakini matarajio ya watu wengi walikuwa na expect kutoka zawadi kutoka kwa wewe kwenda kuwapelekea watu wa shule, kwa sababu shule ni mtoko karibu sana.
Wale watoto tumeshawapa zawadi nyingi, yani watatuchoka. Zawadi ni nyingi ambazo tumeshawapa kwa sababu ndio hivyo, ndio nakwambia mimi kama mimi.
Wewe kama wewe unaona
Sasa niwape nini ndugu yangu? Niwape hali yangu mpya? Umerogwa?
Oa Baba Levo, tunajua tumwasha na Tigo show yote ya Wasafi inakuaga na vitu vingi sana. Kwanza competition, tunajua kuna wasanii wazuri, kuna kina Rayvanny, kuna kina Mbosso.
Wote wanafunikwa na Baba Levo wote. Yani moja kati ya watu ambao nimejipanga kupambana nao kwa sababu hawa ndio ambao wako juu. Mbosso, Rayvanny, Zuchu au Soban.
Hadi Zuchu unafunika.
Yani mimi ndo target yangu kupambana. Siwezi kukaa hapa eti nafikiria kupambana na mtu ambaye wa zamani. Nataka nipambane na hao ambao wako juu ili nikae pale juu yao.
Sawa, kuna moja kati ya interview ambayo ulifanya hivi karibuni, kuna siku ulisema kwamba wewe ndo msanii ambaye top 5.
Yeah.
Sawa. Hapo kwenye top namba 5 ni wewe.
Namba 5 ni mimi.
Japo ukiingia mara unatoka. Watu wengi wamedoubt kuhusiana na kitu hicho kwamba Baba Levo hata 20 bora tu hayupo.
Sasa unajua kama mtu anaamua kuongea vitu vyake anaongea, lakini still ni kwamba kiuhalisia ukiangalia mimi nipo katika namba 5 pale na stoki sasa hivi. Anaingia Mario ananitoa na mambo yake ya Mama Amina, baadaye narudi mwenyewe. Na tulikuwa tuna shida kubwa ya kuachia video yangu mpya. Diamond kuna baadhi ya vitu, yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond aliongeza, amesema viongezewe ili kuifanya iwe kubwa.
Na washusha.
So all in all I'm happy for that. Na tunaongezea na gharama imevuka sasa, imefika milioni 31.
Hivi kitu ambacho hawafahamu kutoka kwa Baba Levo ni kitu gani ambacho Watanzania hawafahamu?
Ambacho Watanzania wafahamu nini sasa?
Kutoka kwako. Chochote kile ambacho unahisi.
Yaani kitu private ambacho unahisi watu wengine hawakifahamu kuhusu Baba Levo.
Humu kwa Baba Levo mshule hamna. Mimi na deserve kupata kila kitu ambacho Diamond ananifanyia this time. Na deserve kwa sababu kwa kipindi kirefu sawa nimekuwa natafuta hii nafasi na Diamond kanipa, ameona kile ambacho nakifanya, amekubali, amekipenda. So kupata gari, kupata sehemu nzuri ya kukaa, kufanywa, kulipiwa video na kila kitu ni moja kati ya ahadi zake kama Diamond Platnumz. Unajua, ngoja nyinyi hamjajua. Diamond ukikaa naye karibu, yani ni lazima ung'ae. Yani hilo ni mfumo na mfumo uko wazi. Ni mtu ambaye ana nyota kubwa, ana nguvu kubwa, ni mtu ambaye ana kipato kikubwa, ana fedha nyingi. Juzi juzi kwa macho yangu, nakwambia kwa macho yangu, namshuhudia ananunua kidani dola 30,000, kidani cha cheni ni sawa sana milioni 69.
Tanzania hapo shilingi ngapi?
Umeona kidani cha cheni hapa kimewekewa Diamond, Diamond si vitu gani gani. Sasa kama mtu kidani ananunua milioni 69, kukutolea wewe milioni 10 20, yani hiyo is not a big deal dada.
Sawa, tunawaambiaje?
Ni wewe tu mwandishi wa habari wa kike ujipendezeshe, usogee karibu na Bigi.
Sasa oya.
Album natoa lini?
Na mimi nilikuwa nataka mimi nisisema kila anachokifanya Diamond na mimi ndo nitakifanya. Namsubiria Diamond atoe, mimi nifuatishe nyuma yake. That is.
Wale wanaosema kwamba gari Baba Levo ni ya mkopo tunawaambia nini?
Yeah?
Gari ya mkopo, Bigi hawezi kutoa gari bure. Baba Levo amefanya kazi gani?
Sasa unajua mimi sio kazi yangu kuzuia kila mtu eti asiseme. Mtu anasema ni gari ya mkopo, atakuja kutuonesha huo mkataba wa mkopo uko wapi. Au sababu, lakini gari ni yangu, risiti ninazo, kadi ninayo, nina kila kitu changu. Au sababu nimekabidhiwa mashine yangu niweze kuendelea na maisha mengine. So haya mambo mengine ya mtu anasema hivi ni watu tu ambao huwaga wanachuki. Kwa mfano kuna mtu anakuja kuambia Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond. Sasa kwa mfano wewe ungekuwa mimi ungekataa wewe sasa mwandishi wa habari. Ungekuwa mimi, ungekuwa nani sasa?
Mimi nisingekuwa chawa.
Ungepewa gari ungekataa?
Gari nisingekataa.
Ungechukua. Sasa ungechukua kama nani?
Si mwanae.
Mwana sio chawa huyo. Au sio? So ni mfumo, ni mfumo. Ungelipewa video milioni 28 ungesema sitaki video milioni 28 nitaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii Baba Levo wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana. Kuvimba unavimba sana, hasa Kitale.
Yes.
Kitale bwana juzi alalamika bwana, anasema Baba Levo tangu alipopewa hiyo hali yake ya milioni 20 basi watu hawapumui.
Mimi niseme wazi, ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti, kuna utofauti kidogo. Kwa mfano mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa.
Nasikia ulipewa ofa Baba Levo.
Sawa, lakini ni ya milioni 3. Au sio bana? Ukiwasha saundi kubwa, watu umeona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani, wa nini? Nisiuwashe. Napiga nyimbo zangu, nashusha vioo, kaniwekea chumvi nani?
Bosi wako
Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurula huko, yuko Vunja Bei huku, wameshamvuruga. Sijui amerogwa.
ulimvuruga kwa kipi?
Naona labda alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una bifu na Uchebe?
Sina bifu na Uchebe, ni jamaa yangu. Lakini nyie simuona yuko na Vunja Bei sasa hivi. So all in all,
Baba Levo, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
Nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tom Paul.
Kuna kitenge pia pale.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa nitaperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi, Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi, yes, ndo anaishikilia.
Amewekeza.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitakuwa nafanya show za bure au sio bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi, naomba mnilipe ili nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale, nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa. Sawa, mmoja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona Baba Levo huku.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwa chawa.
Kitenge ni nani?
Comedian mmoja.
Kitenge mimi simjui huyo Kitenge. Unajua wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha, mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe, kwa sababu mimi sio mchekeshaji kusema eti Baba Levo ndio mchekeshaji. Hapana, mimi napiga stori, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipwa hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge nani mimi sijai kumsikia. Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu.
Video lini?
Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku, japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea, so nimemwambia wiki hii, au sio bana,
Kwani video si ishaeditiwa Baba Levo?
kuna vitu ameongeza Diamond.
Unazidi kushuti tena?
Yes, tumeshoot vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video, kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30, ili nikifika tarehe 30 watu washusha liwe liko kwenye vichwa vya watu.
Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni?
Ya nani? Mambo gani?
Vitu vingi tu.
Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Kwa sababu mimi ni master.
Haina no.
Yeah.
Na pia vipi kuhusu kolabo kutoka kimataifa?
Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. So mpaka imefikia hatua inaonekana Wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie au sio bwana, ili kuweza kujisogeza, kwa sababu yeye ndo ana kila kitu.
Kwani wewe
Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe naona unakuwaga ni mtata nawe.